Naomba nitoe maoni yangu kidogo kama shabiki wa Simba. Maoni yangu tu kidogo, sio kama mwandishi, kama shabiki. Nimeona mjadala pahala kuhusiana na Eno Jospin Loemba. Kila mmoja anamlaumu kwamba hachezi vizuri, aachwe na vitu kama hivyo. Lakini mimi kuna kitu kinanichanganya kimoja. Loemba hachezeshi kwenye nafasi yake. Kocha anamchezesha false nine, vitu kama hivyo. Lakini sote tunajua Loemba mzuri kama namba 10, mzuri kama namba 8, sehemu ambapo ameonyesha impact kubwa sana kwenye game yake. Amecheza vizuri, amecheza katika kiwango chake ambacho we are all impressed kwa kile ambacho amekionyesha Eno Jospin Loemba. Kwa mchezaji tukisema kuwa versatile, namba 8 na 10 it's very enough kwa kuwa bora katika hizo namba mbili. Kwa nini kocha akamchezeshe namba 9 kama false nine, sehemu ambapo tunajua hawezi kuperform, hawezi kuwa katika ubora? Kwa nini kocha asimchezeshe ule striker mpya katika eneo la namba 9 full time 90 minutes, tumuone ama azoeane na wenzake? Kwa nini Loemba katika muda ambao maji yamekorogeka unamtia false nine na teams ina strikers, sehemu ambapo huyu mzuri namba 8, namba 10, kwa nini anapelekwa false nine? Inanikumbusha mbali namna ambavyo Loemba alisajiliwa Simba. Nawaza alisajiliwa na nani, aliingiaje Simba? Hichi ni kidagaa hichi. Ndio maana mashabiki nishaanza kuona sasa hivi wanasema huyu aachwe, huyu afanyaje, huyu afanyaje, aachwe achukuliwe mwingine. Ila Loemba ni mchezaji, kwa hizo namba 8, 10 is a good player, wala hata sio la kuficha. Mimi bana ni kipofu mwenye machale. Camara hapo hivyo hivyo golikipa. Yule anaitwa Camara, Musa Pinpin Camara. Ameumia. Sote tunajua kwamba uwezo wa Camara ukoje akiwa fit. Amekuwa fit, ameondoka. Mimi nilitarajia Camara yuko fit arudi, kwa sababu golikipa tuliye naye na Camara ni mbingu na ardhi. Camara is the best. Na kupata magolikipa bora wazuri Afrika hii ni changamoto. Yaani timu yangu imeweza kumwacha Camara aondoke. Hivyo vitu navipata Simba Sports tu, sio kwingine popote. It's only in Simba. Ukijaribu kuwaza Camara ameondokaje ondokaje, ilikuwaje kuwaje, na huyu bwana Kasali imekuwaje kuwaje, piga nukta, chorea mstari. We listen, we don't judge. Kwa mimi naona kuna changamoto sehemu, kuna shida sehemu ambayo mimi sijui kocha, sijui ni nani, lakini naona kuna shida sehemu. Mwisho wa siku mimi maoni yangu ndo hayo, ni maoni yangu na kila mtu ana maoni yake, na wewe una haki ya kutoa maoni yako. Niwakumbushe tu kuhusiana na swala langu la DStv, tuna kampeni yetu nzuri kabisa Here for Her. Here for Her. Tuna AFCON ya wanawake, AFCON inaendelea kule nchini Morocco. All in DStv utaipata kwenye HD channel namba 222. Twiga Stars inafanya mabalaa. Tuwa support na kupitia DStv hatujamaliza. Burudani zinaendelea. Lipia kifurushi chako, dekoda yako iwe on, mipango inaendelea WAFCON ya wanawake, lakini pia ligi bora zinarejea. Only in DStv, here for her, hatujamaliza.